Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Naam, habari zimezidi kuwa nzuri, kwani wanasema kwa sasa baada ya usajili kuelekea hatua za mwisho mwisho kukamilika, bali timu zetu zimebakiza surprise, yani wanazungumzia surprise, kila timu imebakiza mchezaji takriban, kama Yanga imebakiza takriban wachezaji wawili kukamilisha usajili wake wachezaji 10 wa kimataifa. Pia Simba imebakiza mchezaji mmoja. Sasa wanakuambia surprise ya Yanga imevuja, kwani Walter Bwalya ambaye alisadikika kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawindwa na vilabu vyote vya Tanzania, yani tunazungumzia Simba na Yanga, wanasema tayari usajili wake wa surprise umevuja, kwani Simba baada ya kumfukuzia kwa muda mrefu na kumkosa baada ya kutajiwa kijiji kirefu cha pesa, yani milioni 800, na kuonekana kabisa kwamba wameshindwa kumchukua, lakini wenzao wa Yanga, wanazungumzia wapinzani wao wa jadi da Young African Sports Club, imeamua kuvunja ukimya na kumchukua. Na huyo mchezaji Walter Bwalya kama unavyojua ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tishio sana katika timu ya Nkana FC na ndiye mchezaji anayechezea katika timu ya taifa ya Zambia. Na Walter Bwalya wanasema ameonekana akifanya mazoezi na timu ya Yanga iliyoko Morogoro huko, huku akifurahia mazoezi na timu hiyo. Lakini hiyo sio habari kuu. Habari kuu inasema baada ya ujio wa Walter Bwalya, mashabiki wengi walikuwa hawajajua, lakini waliposhtukia ni kwamba Walter Bwalya alileta gumzo katika viwanja vya mazoezi vya Yanga na mitaa mingi ya mji wa Morogoro, kwani washabiki walishindwa kujizuia na kufunga barabara kiasi kwamba kumpokea mchezaji huyo, pamoja na kwamba alishatinga katika viwanja vya mazoezi, lakini wengi mashabiki wa Yanga wameweza kuwatambishia mashabiki wa Simba kwamba kwa sasa wao ndio wenye pesa, kwani milioni 800 walizoshindwa kutoa wao Simba, lakini Yanga wameweza kuzitoa. Na mchezaji huyo kiukweli amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa hasa katika mazoezi, kwani ni mchezaji anayejituma, ni mchezaji mwenye nguvu.